Huu za Eldoret yameingia katika hatua za mwisho mwisho. Mbio hizo za masafa marefu zimeratibiwa kufanyika tarehe 21 mwezi huu, huku wanariadha kutoka mataifa mbalimbali wakitarajiwa kuhudhuria. Mbio za mwaka huu, mbio za mwaka jana samahani, hazikufanyika kutokana na ukosefu wa fedha, jambo ambalo limeshughulikiwa. Mwaka huu waandalizi wamehimiza wanariadha kutoka mashinani kujisajili, huku wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha wakisema kwamba watalipiwa ada hizo.
Now we have the assurance of the prize money. We will not postpone the race because of the prize money. And that is why Madam Shollei has said that the race must go on. So already we have the prize money in our
AK.
AK account, and we should run the race. That is why AK is here. We sat down and we iron out all the things that the difficulties that we had. Now the race is recognized by AK and World Athletics, the way we said, and the prize money is there.
So with Eldoret City Marathon, and I'm very proud of the founders to have thought of this idea, and we must thank Moses Tanui to have thought of this idea to allow a marathon, to create a marathon here closer to where the majority of the young athletes who are training are. Wale athletes hawataweza kulipa hiyo fee ya 1500, tutaweza kwa hiyo campaign ya Adopt an Athlete tutaweza kuwalipia. So usiseme hauwezi kulipa, kwamba ukihitaji usaidizi wakati huo scouts watakuja pale katika makambi, unaweza kuwaeleza na wataweza kukusaidia kulink kuweza kulipiwa. Na pia hata siku yenye mtakuja fanya registration in person, kama ukijiona wewe unaweza kukimbia na 1500.
Mashindano ya mwaka